Kwa taarifa za karibu, lakini pia kwa ukarimu tumejaribu kuendelea kuwa na familia ndogo Marco ambaye ni katika kundi la Zabron Singers. Bila shaka kwa sasa hivi bado familia haiko sawa, lakini pia kwa yule mke wake, watoto na watu wa karibu, marafiki, lakini pia hata kundi lenyewe la Zabron Singers, kwa sababu iweze kujulikana huyu alikuwa ni kiongozi la ambaye alikuwa kwa asilimia kubwa kama CEO wa Zabron Singer ambaye ni Marco. Of course kwa asilimia kubwa na kwa airtime ambayo imeweza kupatikana kwamba familia bado inakuwa kana kwamba haiamini kile ambacho kimeweza kutokea, lakini siku zote mwanadamu anapofariki ama anapotoka katika ulimwengu, yani haijalishi ni kwa namna gani ama ni kwa fikra gani ambazo watu zinawakuta, lakini binadamu huwa anakufa siku moja tu, hata kama pengine unaweza usiamini, kwa sababu pengine inaweza kuwa ni mtu wako wa karibu ambaye ulikuwa tayari umeshamzoea. Pindi inapofikia katika situation kama hiyo, unaweza usiamini kwamba ndo ameondoka, lakini linapokufika maana yake linakuwa halina mjadala. Basi mpaka sasa hivi taarifa tulionayo ni kwamba familia imeweza kuwa katika hali ambayo bado haiko sawa, kuanzia wale wote ambao pia wamekuwa karibu na ndugu Marco wa kundi la Zabron Singer. Bila shaka hata kwa watazamaji, lakini pia na wale mashabiki wakubwa wa muziki wa Zabron Singers wameweza kuhuzunika kwa asilimia kubwa sana. Yaani sio tu familia ya ndani kwa ndugu Marco, lakini pia hata kwa uhalisia tu mashabiki pia wameweza kuipokea kwa ukubwa sana. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.